Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes bwana, niko na Shadow leo tukiwa makaburini hapa kuja kumwaga Charming Charles na kumweka katika nyumba yake ya milele. Mambo, habari zako kaka?
Ah, fresh bro.
Poa.
Niko poa, ndio hivyo hivyo uchovu wa msiba.
Poleni sana.
Asante sana.
Shadow, we Charming Charles alikuwa nani yako?
Charming Charles mimi nimekutana naye kwenye swala la kushuti, yani uigizaji. Ehe, alikuja kushuti movie ya Clam, kwa hiyo mimi ndio nilikuwa namdirect na nani, hapo ndio tulipokutana, wala hakuna kwengine. Ehe, kwa hiyo swala kubwa ni ambalo nilikuwa nataka mimi nilizungumzie ni kuchukulia vitu vidogo. Yaani kwa mfano umeona Chazi, kitu ambacho alikuwa anakifanya. Chazi alikuwa ana motivate watu, alikuwa pia anaigiza, lakini watu walikuwa wanachukulia kiudogo. Leo hii ndio tunaanza kuona jambo kubwa baada ya kufanyaje, ya kututoka. Sasa hii hapa hii inatakiwa tubadilike. Watanzania tubadilike. Kuna vitu vingi ambavyo vipo vichanga na vipo ambavyo bado havijajulikana sana, lakini kuna kitu. Sijui umenielewa eh? Sasa wakifa ndio eti tuanze kuwaposti wakati wao walihitaji mchango. Yaani huu mchango ambao leo tunaufanya, yeye Chazi aliuhitaji akiwa bado yupo hai. Sijui umenielewa vizuri?
Ina maana baada ya Charles kufa kuna love kubwa imeonekana tofauti na alivyokuwa hai.
Yes. Clam upo wapi? Eh, upo wapi? Nakuja basi hapo. Nipo njiani. Yeah.
Ulivyoongea na Clam hapo umenikumbusha kitu. Baada ya Charming Charles kufa kuna stories ambazo zilikuwa zinazungumzwa mitandaoni ambazo kwa kweli amezikana yeye Clam, lakini ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Labda wewe kama partner wa Clam unaweza kutuweka sawa hapa. Kuna baadhi ya fans walikuwa wanasema Charming Charles Design kama katolewa kafara eti na Clam kwa sababu anafanya poa kwa sasa. Sijui hilo wewe ulilipata.
Hizo ni kweli nimeziona, lakini ni habari za kuzipuuza tu. Yeah. Clam alichokifanya ni alikuwa anataka tu kusupport. Yeah, na ndio maana akacheza kwenye ile movie ambayo ameonekana Chazi. Yes.
Na wewe kama director, sehemu ambayo Charming Charles alicheza kwenye hiyo movie ya Clam, wewe ulichukulia ile sehemu ni nzuri kiasi gani, yani ubora?
Mimi nilichokipenda kwanza, Chazi alionyesha utulivu kwenye ile scene. Kama umeona, alionyesha utulivu ya udadisi, akawa anamuuliza Clam na hivi na hivi, alafu pia hajanisumbua sana kwenye kumuelekeza. Hajasumbua sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa. Yaani haraka sana alikuwa anaweza kumuelewa mtu na kujua nini kinatakiwa.
Okay. Naamini wewe ni mtu ambaye kwenye upande wa haya masuala ya uigizaji una muda sana, licha ya uwezekana kuna watu wengine hawakujui, lakini mimi nakujua muda mrefu sana na umekuwa ukifanya poa, na naamini kwamba utakuwa unajua ukaribu wa Clam na Cheche kuanzia mwanzo wao hadi walivyofika mpaka leo hii hali iliyopo.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Unadhani wewe kama rafiki wa Clam na mtu ambaye unafanya naye kazi, hichi kinachoendelea kati ya Clam na Kicheche kwa upande wako wewe unakichukuliaje?
Ni kizuri sana. Sometimes tujaribu kugawa mashabiki ili tutengeneze competition, si ndio? Mashindano pia yanahitajika ili kukuza game. Si ndio hivyo? Ehe, kwa hiyo sasa Kicheche akifanya kitu kizuri atamtia hasira Clam na yeye afanye kitu kizuri. Na sio Clam tu, hata mtu mwingine, hata mimi pia, hata wewe unatamani kufika alipofika mtu fulani, si ndio hivyo? Kwa hiyo competition ni nzuri sana tukiziangalia kwa jicho la uelevu. Ehe, lakini tukikurupuka ndo tunaona bifu nini, lakini hivyo ndivyo inavyotakiwa ili kuwe na ushindani.
Okay.
Yeah.
Haudhani labda anaweza kuja kutokea Kanumba na Ray?
Au mashabiki tu ndio waga wanasababishaga hivyo, lakini mimi nafikiri sababu inakuwaga sio hiyo. Sababu inakuwaga ni mafanikio, si ndio?
Neno moja kwa vijana wenzio.
Vijana tusichukulie kwamba sisi tuna umiliki wa maisha. Ehe, Chazi hakuwa dhaifu, alikuwa ana nguvu strong kama sisi, ana akili, ana uelewa kama sisi, lakini leo tumempumzisha hapa kwenye safari zake ya milele. Kwa hiyo tusijichukulie kwamba sisi tuna nguvu sana basi. Sisi muda wote tunaweza tukafariki tu kama mwenzetu.
Asante sana.
Asante sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.